Karibu Lily Anapika. Leo tunatengeneza vegetarian sandwich. Tuseme tu sandwich bila hata kusema vegetarian, kwa sababu kuna mwingine anaweza akataka kuongezea nyama, lakini kwa leo mimi sitaweka nyama. Mahitaji yetu ni mayai. Hapa nimechemsha mayai mawili, lakini sidhani kama nitayatumia yote. Kuna nyanya nimezikatakata pia vipande vidogo. Tuna matango. Nyanya nimetumia nyanya moja, tango nimetumia tango nusu, kitunguu nimetumia nusu pia, na nimekipitisha kwenye maji ya moto na chumvi. Nimeacha kama dakika 5 ili kuondoa ule ukakasi wa kitunguu na chumvi. Na limau moja nitatumia sio yote, lakini kuna parachichi ambalo nimelisagasaga kidogo na mayonnaise ambayo tushatuma recipe. Pia tuna mikate slice na cheese. Natumia cheddar ambayo inakuja kwa slices, ila kama utakuwa huna cheddar unaweza pia ukatumia mozzarella ile ambayo tunatumia kwenye pizza, lakini kumbuka tu kuiongezea chumvi kama utatumia mozzarella, kwa sababu ile inakuwa kama haina ladha. Sana sana hizi za ambazo tunanunua huku Tanzania za Tanga Fresh. Kwa hiyo tunaanza kwa kuwasha jiko na kuoka slices za mikate. Toast mikate hapa upande mmoja au kuioka, utasubiria mpaka itakuwa tayari. Iko tayari, bado kidogo. Ngoja nitoe hii miwili, naona iko tayari. Kwa nitachukua mkate huu mmoja, nachukua mayonnaise. Sio kama inaonekana. Kwa hiyo napaka upande mmoja mayonnaise. Na kwa vile nina slice 4, kwa hiyo nitapaka slice 2 mayonnaise. Mpake ya kutosha pia. Sasa upande wa pili tutaweka parachichi. Nitaanza kwa kuchukua yai, nitaweka kitunguu, nitaweka nyanya, nitaweka matango. Nitachukua chumvi kidogo nimimine. Sasa nachukua kitunguu kiasi ambacho unapendelea. Nitachukua nyanya. Mimi nachukua slice mbili mbili tu. Mwisho kabisa nitachukua matango. Na kabla sijamaliza tena nitaweka chumvi kidogo. Nitaweka juisi ya limao. Nitaiweka hivyo. Baada ya hapo sasa tutarudisha hizi sandwich jikoni.
Nadhani hapa sandwich zetu zitakuwa tayari. Yes. Kama hiyo unaona. Ukigeuza pia ya moto kidogo.